Na wote mliohudhuria katika hadhara hii ya maadhimisho ya ilmu. Mada yangu nitazungumzia kuhusiana na nia na makusudio ya kujifundisha ilmu. Bismillahir Rahmanir Rahim. La budda lahu minan niyati fi zamani taallumi ilmi. Hakuna budi kwa mwanafunzi kutia nia wakati wa kujifundisha ilmu. Idhi niyatu hiya al-aslu fi jamii al-ahwal, kwa sababu nia ni asili ya mambo yote. Likaulihi alayhi salatu wassalam, kwa kauli yake juu yake rehma na amani ambaye ni Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Innamal a'malu binniyat, hakika si vinginevyo ndivyo ilivyo matendo yote hufungamana na nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika si vinginevyo ndivyo ilivyo anapata mtu malipo kutokana na alichokinuia. Nimetafsiri hivyo kwa sababu innama ni adatul hasri tufidu takhsis, kwamba ndivyo ilivyo utake usitake. Wa an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, na kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaya amesema, kam min amali utasawwaru bi surati min amali dunya, ni matendo mangapi huonekana kwa sura ya matendo ya kidunia. Wayasiru bihusni nia min amali al-akhirah, na yanakuwa kwa nia nzuri ni matendo ya akhera. Wa kam min amali utasawwaru bi surati min amali al-akhirah, na ni matendo mangapi huonekana kwa sura ya matendo ya akhera. Thumma yasiru bisu'i nia min amali dunya, kisha yanakuwa kwa nia nzuri, kwa nia mbaya ni matendo ya kidunia. Ndugu zangu Waislamu mnanisikiliza, yambaghi an yanwi almutaallimu bitalabil ilmi, inatakikana kunuia mwenye kujifundisha kwa kutaka elimu, ridha Allahi, kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, wa dara al-akhirata, na nyumba ya akhera, wa izalata jahli an nafsihi wa sair aljuhali, na kuondosha ujinga wake mwenyewe na baki ya wajinga. Kama na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atumtake radhi katika kujifundisha elimu, na pia tunuie katika kujifundisha elimu kuondosha ujinga wetu na baki ya wajinga. Kwa maana kwamba tukijifundisha sisi kile kidogo ambacho tumekipata tunatakiwa tufundishe na wenzetu. Wa ihya ad-din, na kuisha dini, wa ibqa al-islam, na kubakisha Uislamu. Fa inna baqa al-islam, kwani hakika kubakia kwa Uislamu bila ilmi ni kwa elimu imekuwa bakaa, kwa sababu ni ismu inna, na kazi ya inna tansibul isma wa tarfaul khabar. Wala yasihu zuhd, na wala haisihi zuhdi, wa taqwa ma'al jahli, na ucha Mungu pamoja na ujinga. Qala ustadhu Sheikh al-Imam al-Ajal al-Burhanuddin rahimahullah, fasadun kabiru alimun mutahatiku wa akbaru minhu jahilun mutanasiku huma fitnatun fil alamina adhima liman bihima fi dinihi yatamassaku. Tafsiri ya maneno haya ndugu zangu Waislamu inasema, fasadun kabiru alimu mutahatiku, mharibifu mkubwa mno ni mjuzi mwenye kwenda kinyume na sheria. Na mjuzi mwenye kwenda kinyume na sheria ndugu zangu Waislamu ni yule ambaye anajua kwamba swala ni faradhi juu ya kila Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike, lakini yeye katika swala yake anaswali kwa kudokoa, kwa maana kwamba anaswali adhuhuri, alasiri aswali. Wa akbaru minhu, na mkubwa kuliko yeye jahilu mutanasiku, na mkubwa kuliko yeye ni mjinga mwenye kufanya ibada. Mjinga mwenye kufanya ibada ndugu zangu Waislamu ni yule ambaye katika swala yake hajui nini anakitamka na hataki kujua, ndo ambaye ni mjinga kuliko mjuzi mwenye kwenda kinyume na sheria. Huma fitnatun fil alamina adhima, wawili hao ni fitna katika ulimwengu, fitna iliyokuwa kubwa. Liman bihi ma fi dinihi yatamassa badani, na afya ya kiwiliwili. Kama na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia ameamka salama na akaenda kujifundisha ilmu, inatakiwa amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala yanwi bihi iqbala nas, na wala asinuie kuelekea watu. Kama na kwamba yeye anajifundisha ilmu, katika kujifundisha kwa elimu anasema mimi nikijifundisha na nikiweza nikirudi katika mji wetu watanikoma. Yaani usinuie hivyo, unatakiwa unuie kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala usinuie wala usijilaba utoa midunia, na wala usinuie kuvuta vitu vya kidunia. Wal karamati inda sultani, na utukufu mbele ya viongozi. Yaani wewe usinuie kutaka utukufu kwa mwenyekiti wala balozi wala nani. Natakiwa unuie kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia na kuondosha ujinga wako na baki ya wajinga wenzako. Qala Sheikh Muhammad bin al-Hasan rahimahullah, amesema Sheikh Muhammad mtoto Hasan amrehemu Mwenyezi Mungu, lau kana nasu kulluhum abidi, Lau wangekuwa watu wote ni watumwa wangu, la a'taktuhum, ningewaachia huru, watabarati au walaihim, na ningejikatakasha kutokana na ubwana wao. Wadhalika, na hilo, lianna man wajada ladhata alilmi, ni kwa sababu yule ambaye amepata ladha ya elimu, wal amalu bihi, na akaifanyia kazi. Na ndugu zangu ni Waislamu, kuifanyia kazi ya elimu tarku la ajili lil ajili, ni kuacha ya ulimwengu kwa ajili ya akhera. Kalama yarghabu fima inda nas, ni mara chache mtu huyo akapondokea mbele za watu. Qala Sheikh al-Imam al-Ajall al-Ustadh Qiwamuddin Hamad bin Ibrahim bin Ismail As-Safar al-Ansari rahimahullah, man talaba al-ilma lil-ma'adi faza bi fadlin min ar-rashadi fayal khusrana talibihi linaili fadlin min al-ibadi. Man talaba al-ilma lil-ma'adi, mwenye kujifundisha elimu kwa ajili ya kutaka kurejea kwa Mwenyezi Mungu aliye salama, fadha bifadlin min ar-rashadi, amefuzu kwa bora kutoka Mwenyezi Mungu. Fayal khusrana talibihi, ehe, ndugu zangu Waislamu, ni hasara kubwa kwa mwenye kujifundisha elimu, linaili fadli min al-ibadi, ili apate ubora kutoka kwa waja. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, ndivyo ilivyo, lakini illa idha talaba al-jahil al-amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, isipokuwa pindi atakapotafuta cheo kwa ajili ya kuamrisha mema na kukataza maovu, watamfizi alhaq, na kuipitisha haki, wa izazi dini, na kuitukuza dini, la li nafsihi wa hawaha, si kwa ajili ya nafsi yake na matamanio yake, fayajuzu dhalika, basi linajuzu hilo, bikadri ma yukimu bihi la amra bil ma'rufi wa nahyi anil munkar, kwa kiasi ambacho atasimamisha kuamrisha mema na kukataza maovu. Ndugu zangu Waislamu nanisikiliza, yambaghi li ahli ilmi alla yambaghi li talibi ilmi, inatakikana kwa mwenye kutafuta elimu ayatafakara fi dhalika, kufikiria hilo, fa innahu, kwa sababu yeye yataalamu wa yataalamu alilmi bijudin kathir, anajifundisha elimu kwa juhudi kubwa. Fala yasrifuhu ila dunya alhaqirati alqalilati alfaniyati, basi asipondoe katika dunia iliyokuwa dhalili chache yenye kutoweka. Kwa kauli yake mshairi anasema, hiya dunya aqallu minal qalili wa ashikuha adhallu minadh dhalili, hiyo dunia hiyo ni chache miongoni mwa vitu vichache, na kuipenda kwake ni udhalili miongoni mwa vitu vidhalili. Kwa maana kwamba ndugu zangu Waislamu, ukiipenda dunia utakuwa dhalili katika vitu vilivyokuwa dhalili. Yambaghi li ahli ilmi, inatakikana kwa mtu mwenye elimu, alla yudhilla nafsahu bitamai fi ghairi mutmai, asidhalilishe nafsi yake kwa tamaa, kwa kutamani vitu visivyotamanika. Wayataharraza ama fi madhillati ilmi wa ahlihi, na kujikinga na vile ambavyo mna ndani yake madhara ya elimu na watu wake. Wayakunu mutawadhiya, na kuwa ni mwenye kunyenyekea. Watawadhu, na kunyenyekea, baina takabbur wal madhillati wal ifat, ni kati ya takaburi kwa maana kujikweza, wal madhillat na madhara, wal ifat na kujichunga. Wayurafu dhalika, na utalijua hilo la takabbur kwa maana kujikweza, fi qawlihi alayhi salatu wassalam, kwa kauli yake juu yake rehma na amani, man tawadha rafahu Allah, mwenye kunyenyekea humpandisha Mwenyezi Mungu. Wa man takabbara kasomahu Allah, na mwenye kujikweza, mwenye kuwa na kibri humvunja vunja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Sheikh al-Imam al-Ajal Ustadh Rukn al-Islam al-Ma'ruf bil Adib al-Mukhtar, inna tawadhu min khisal al-muttaqi wa bihi taqi ila al-ma'ali yartaqi wa min al-ajaib ujubun man huwa jahilu fi halihi aw sa'idu am shaqi am kaifa yuhtamu umruhu aw ruhuhu yawma dawamu mutasafilun aw murtaqi wal kibriya'u li rabbina sifatun bih makhsusatun fatajannabha wattaqi. Aswaliwa Bwana Mtume. Tafsiri ya maneno haya inasema inna tawadhu min khisal almuttaqi, hakika ucha Mungu ni katika mambo ya mcha Mungu. Wa bihi taqi ila almaali yartaqi, na kwa unyenyekevu mcha Mungu sehemu ya juu anapanda. Wa minal ajaibu ujubun man huwa jahil, na ni katika ajabu kumwona ajabu yule ambaye ni mjinga hajui. Fi halihi au saidu amishaki, katika hali yake yeye ni mwema au ni mwovu. Wal kibriya'u li rabbina sifatun bihi, na kibri kwa Mola wetu ni sifa yake, makhsusatun, sifa iliyokuwa makhsus. Fatajannabaha wattaqi, basi tujiepushe nayo na tuiogope. Hadha, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa minkunna wa ila liqa insha Allah.